Uhali gani mwanafamilia au wa Michezo Online TV. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yaani Simba Sports Club, namzungumzia MOHAMED HUSSEIN Zimbwe, ni kwamba anatarajia kuongezea mkataba. Hii ni baada ya mchezaji huyo kuwa na kiwango bora zaidi katika klabu hiyo na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kufikia malengo ambayo kila timu inahitaji mchezaji adeliver au awasilishe kile ambacho timu inahitaji. Kwa hiyo kwa MOHAMED HUSSEIN au Zimbwe ameonekana kuwa na wakati mzuri kikosini hapo. Kwa hiyo mabosi wa klabu ya Simba wakaona bwana, siwe tabu, tumuongezee mkataba huyu mchezaji kwa sababu hii ni almasi, kwa hiyo tukiichezea huenda tukaikosa. Ndio kitu ambacho wamekifanyia timing mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kuhakikisha kwamba wanaongeza mkataba kwa mchezaji huyo ili kujihakikishia kubaki naye katika mahitaji ya timu kwa ujumla, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa muhimu sana katika kikosi hicho cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yaani Simba Sport Club. Kwa hiyo mabosi wamekaa na kuona kwamba wamuongezee mkataba mchezaji huyo, na ifahamike kwamba MOHAMED HUSSEIN Zimbwe amekuwa akicheza katika klabu ya Simba kwa muda mrefu sana hadi kufikia hivi sasa. Hii ni kutokana na nidhamu ambayo yupo nayo katika klabuni hapo, pamoja na performance yake kuwa nzuri na pia kuwa na maelewano mazuri na uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na ndio kitu ambacho kinamfanya mchezaji huyo kuendelea kusalia klabuni hapo kwa kipindi hiki chote. Kwa hiyo hatuwezi kutegemea MOHAMED HUSSEIN au Zimbwe kumuona akijumuishwa katika timu yoyote ambayo inahitaji kumsajili. Hii ni baada ya mchezaji huyo endapo ataongezewa mkataba basi atakuwa yuko kifungoni, yani tayari hata kama kuna klabu ambayo ilikuwa inamhitaji mchezaji huyo basi itakuwa ni vigumu kumchukua mchezaji huyo kwa kuwa tayari atakuwa yupo katika mkataba ambao anaotumikia katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Japokuwa tunafahamu kuna wakati hata kama mchezaji anakuwa na mkataba, endapo kukiwa na makubaliano kati ya mchezaji, klabu yake husika na klabu nyingine endapo itakuwa inamhitaji. Kwa hiyo wanaweza kukaa chini wakafanya biashara kama kuna uwezekano wa makubaliano baina pande zote tatu, yani mchezaji, klabu inayomhitaji na klabu ambayo.